Asante sana kwa kuchagua kusikiliza 87.5 Radio Kili FM. Karibu sana katika wasaa wa maisha halisi. Ndiyo, naamini unafuatilia kila siku kuweza kujua yapi yanatufundisha zaidi. Ndiyo, leo ni siku ambayo tumepata nafasi ya kuendelea na kisa na mkasa rafiki anaitwa Hemedi. Wewe unafuatilia simulizi ukiwa wapi? Yes, karibu sana. Hii ni Radio Kili FM, naitwa Kijumbe Brand. Wiki iliyopita kuna sehemu ambayo tumekwama, Hemedi ikipata nafasi ya kutueleza. Hemedi akashare na sisi akatueleza umefika wakati juhudi jitihada zake ni kupambana kesi inayomkabili mkewe basi iweze kuisha, mkewe aweze kubaki salama. Hemedi anasema katika pilika hizo basi amefanikiwa kukutana na mama huyu ambaye amefanyika msaada kwenye familia, na Hemedi ametueleza sasa ndo kila kitu, yani ndo anamhakikishia kwamba mambo yatakwenda sawa. Hemedi anasema mama huyu ndo chanzo, yani ndo sababu ya kumsaidia mkewe akatoka, yani kwa dhamana. Lakini pia huyu mama ni nani? Hemedi anasema hajafahamu bado, lakini anaonekana ni mtu mzito kidogo. Yes, yani ni mtu mkubwa, yani mtu mwenye wadhifa fulani, yani kwa namna huyu mama anavyolindwa, kwa namna huyu mama inavyokuwa, Hemedi anasema ni mtu mzito kidogo. Hemedi anasema na hii siku huyu mama amemweleza wanataka kuweza kukutana, wakutane. Hemedi anasema basi ndo siku ambayo yeye amemwaga mke wake. Anasema nimemwaga mke wangu kwa kumweleza mimi nakwenda kufanya kazi na kwenda kushughulikia, nimeambiwa nikutane na huyo mtu atakaweza kukusaidia mke wangu. Hemedi anasema lakini kumbe yeye anakwenda kuonana na huyu mama. Hemedi anasema si kuonana kwa maana ya kukutana, yani kwamba nimeenda kuonana naye labda nakwenda kuzungumza mambo ya kumuhusu mke wangu. Hapana, mimi huyu mama ameniambia mimi ni sehemu ya furaha yake, mimi niwe mpenzi wa roho yake, yani mimi kila kitu kwake. Hemedi anasema kwa hiyo nakwenda kuonana naye hapa niweze kukutana naye pia kimwili, yani kwa maana ya kuweza kulala naye. Hemedi anasema hii nimeipinga sana, lakini siku na wakati ulipofika basi Hemedi anasema nimefanikiwa kukutana na huyu mama, na huyu mama akaniahidi kwamba atanisaidia zaidi hata hapa. Ndio Hemedi anasema muda huu, nyakati hizi tumekuwa tukiwasiliana na mwenzangu, yani mke wangu, na kumhakikishia mimi niko salama kabisa. Niko salama, naendelea vizuri, na nimefika huku nilikofika, nimefika salama na mazungumzo yanaendelea. Hemedi anasema lakini si kweli, mimi nipo na huyu mama. Hemedi anasema nakumbuka siku ya kwanza tuko pamoja hapa katika hii sehemu ambayo mama ametaka niwepo. Hemedi anasema ni pale tu huyu mama aliporuhusu mimi niweze, yani simu yangu iwe na mtandao. Yani nilipomueleza sasa mke wangu itabidi nimueleze nimefika wapi, kwa sababu nimemwambia mke wangu mimi nimesafiri, niko sehemu fulani, lakini hata kama siko hilo eneo basi nimdanganye, yani niweze kuwasiliana naye. Hemedi anasema huyu mama alinipa simu nyingine, nikaweka laini yangu kwenye hiyo simu ambayo mama kanipa. Sijui ni kwa nini, lakini alinibadilisha simu. Hii ndio ilinifanya mimi kuwasiliana na mke wangu. Yani namba zangu ni hizi hizi, lakini simu niliyowasiliana na mke wangu sio simu yangu, ni simu nyingine ambayo niliweka laini yangu. Hemedi anasema nakumbuka siku ya kwanza niko hapa na huyu mama. Kumbuka siku ya pili huyu mama ana furaha sana. Nakumbuka aliniambia, akaniambia nazidi kukupenda. Yaani kwa siku ambazo tuko hapa nazidi navutiwa tu, navutiwa na wewe Hemedi. Yani hata mtu akiniuliza kitu ambacho nakipa kipaumbele kwenye haya maisha yangu hivi sasa, Basi wewe nitakutaja pia. Yani unanipa furaha iti, yani napata furaha kweli kweli. Hemedi anasema nikamweleza huyu mama, lakini ninapata na yani bado sijakuwa huru kuwa na wewe. Yani wewe ni nani? Mbona una ulinzi sana? Mbona ni mtu fulani? Yani kama ni mtu fulani mimi sijakupata bado. Mimi nasema mama kaniambia hapana, tuwe hivi tu, nikishakwambia mimi ni fulani, hata huo uhuru unaosema utaupata kabisa. Hemedi anasema mama alifurahi sana, akaniambia mimi nina furaha sana, kila kitu kitakuwa sawa. Kuhusu mke wangu? Akaniambia ndio, kuhusu mke wako, yani yale mambo yanakwisha kabisa, ngoja turudi, mambo yote yanakwisha. Hemedi anasema nilipata na wasaa wa kuwa na huyu mama huku siku 3 mfululizo, lakini huyu mama nakumbuka sentensi yake alinieleza. Nakumbuka akanieleza kwamba nitakushangaza, nitakushangaza Hemedi, nitakushangaza na uwe tayari kushangazwa. Hemedi anasema nikamwambia kama ni kunishangaza basi kuanze na kwa mke wangu. Yani mke wangu mimi kuondokana na vitu vilivyomkabili, nitaona hapo umenishangaza. Hemedi anasema mama kaniambia kuna shida, kila kitu kinawezekana, kuna shida, unatabasamu vizuri, ni kijana uko smart na unaipenda familia yako na kuona mmeshauza vitu vingi. Najua mtu ukiwa na changamoto unaweza kuwa umejiwekea zako mwenyewe akiba, maskini ya Mungu, mmejiwekea akiba, muwe hata na kitu fulani, si ndio? Muwe hata na kitu fulani, lakini vitu vinapuputika. Asa mimi nitakupiga tafu. Nitakupiga tafu na utasogea. Hemedi anasema kwa siku 3 ambazo tuko huko, siku nayojiandaa kutoka, nilitoka kama nilivyokuja. Ndio, huyu mama aliniambia utatoka, shika simu yako, utatoka na tutakutana huko na nitakuelezea kila kitu ambacho kinatakiwa. Utakapoambiwa chochote wewe mwe mnatii, lakini ikawa ukitambua mke wako hatofungwa. Yani kwa siku ambazo mtahitajika kwa ajili ya hii kesi, kila kitu muwe sawa, lakini kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa? Nikamwambia sawa. Alafu sasa baada ya hiki kupita, kuna kitu nitakifanya kwenye maisha yenu. Ndio, nimeona unapenda sana familia yako. Hemedi anasema nilichukua simu yangu hapa, mimi nikaondoka humu ndani. Mazingira ya kutoka huku, Hemedi anasema yani kuna namna naona kuna sio mazoea. Yani hakuna kuzoea kabisa. Hemedi anasema ni kushuka, ni kutoka, yani ni speed, yani si kwamba ni speed ya kukimbia, yani ni speed, yani mambo yanapelekwa mbio mbio. Kwa mfano mimi nilipotoka hapa, hao watu ambao ndo nimekuja nao, yani wananitembeza speed, yani yes. Hemedi anasema sijui naeleweka, yani sio kwamba niko kimimi mimi, yani kimwenyewe mwenyewe kwamba hata naweza kapata muda wa kunyanyua simu kupiga, hao watu wanaitoa kama mkuku mkuku, yani speed. Hemedi anasema nimetoka kwa sababu niko budget ya kutosha.
Mimi pesa ipo nimepatiwa na huyu mama, yani kila kitu ninacho cha kunifanya mimi niweze kutoka. Hemedi anasema nikasafiri na nikarudi, nikafika nyumbani salama. Nimefika, Hemedi anasema sura yangu imejawa furaha sana, imejawa matumaini. Hata mke wangu alinieleza, yani una furaha mume wangu, naamini mambo taarifa zitakuwa ni nzuri, taarifa zitakuwa ni njema. Ndio Hemedi anasema, nikamwambia mke wangu sawa, uko sahihi. Hemedi anasema kweli siku zikasogea. Ndio siku zikasogea, nimepata wasaa wa kukutana na yule mama. Sasa yule mama ananieleza mimi ni mwanaume wake, mimi ndo mpenzi wake, yani mimi ndo mwanaume ambaye ananipenda kweli kweli kabisa. Hemedi anasema nakumbuka ulifika wasaa kweli, kesi iliendelea kunguruma, lakini Hemedi anasema yasikia na kueleza, ulifika wakati na siku ambayo yote yalikwisha. Hemedi anasema siku hii mke wangu alifurahi sana. Mke wangu rasmi, yani yupo huru. Hemedi anasema kwetu zilikuwa ni habari njema. Ushindi huu kwetu ulikuwa ni amani kwetu, na nilimwambia mke wangu imetosha, tumeweza kuishi bila wewe kuwa na kazi, basi na hapo hapo imeishia, sitaki tena urudi kazini, urudi kwenye ile kazi. Nachohitaji mke wangu ni tupambane, nini tunaweza tukafanya katika swala zima la kujiajiri, tafute biashara. Hemedi anasema mke wangu ananisikiliza sana. Mke wangu ananiambia wewe ni mwanaume wa maisha yangu, umepambana sana jamani, mume wangu. Huyo mama ametupambania sana, tuna kila sababu za kumshukuru. Hemedi anasema nakumbuka baada ya wiki kama mbili kupita, sasa mke wangu yuko nyumbani tu, yani mke wangu yupo huru, yani nina furaha sana. Hemedi anasema nakumbuka huyu mama aliniambia kitu, aliniambia mimi kama nilivyokuambia wewe ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Hemedi anasema mama aliniita sehemu ambayo yeye anaelezea chaguo la macho yangu. Hemedi anasema mimi naongea naye kwa simu tu, lakini watu wao walionipokea hii sehemu wakaniambia mama ametoa maelekezo hapa, ametoa maelekezo uchague gari unayoitaka. Hemedi anasema nikasema mimi. Hemedi anasema hao watu nakumbuka walitabasamu, akasema chagua. Kani ndugu yetu hukuwahi kuwa na ndoto ya kusema pengine ndoto yani gari la ndoto zako ni gari gani? Hemedi anasema si kitu ambacho kilikuwa kwenye mpango wangu kwa sasa. Hemedi anasema alichagua gari hapa. Hemedi anasema hawa watu wakachukua details zangu kila kitu, wakanieleza mama bosi anasema hapa ukikabidhiwa gari unakabidhiwa na kila kitu, umeipenda hiyo? Nikamwambia ndio. Wakasema basi sawa, utakabidhiwa kila kitu, kama umeipenda tu basi utakwambia siku ya kuja chukue gari yako ukiwa na kila kitu, sio swala la kwenda tena hata changamoto, kila kitu taondoka nayo hapa. Hemedi anasema nimetoka hapa, yani furaha inazidi. Nakumbuka nilipata nafasi ya kusema na rafiki, nikamwelezea naona mbona kama mambo yamekuja kuwa makubwa. Nakumbuka rafiki yangu akaniambia ndio upambane nayo, mambo ni mazuri, sasa inabidi uende kwa akili kweli kweli.
Kwa sababu ni mama ambaye amewajibika kwenye maisha yako. Inabidi utumie akili kweli kweli. Hemedi anasema nilipata wasaa kuzungumza na huyo mama, akanieleza umependa, nikamwambia ndio. Nikamwambia nashukuru sana, akaniambia hakuna shida. Uliniambia mke wako anahitaji biashara, nikamwambia ndio. Hemedi anasema mama alitoa kiasi cha pesa tena ambacho mimi na mke wangu kitatusogeza ili mke wangu apate kitu cha kufanya. Hemedi anasema siku zikasogea zaidi, mipango inapangika, unajua mambo yanakwenda. Yani mambo yanakwenda. Hemedi anasema vitu vinatokea, yani vitu vinafanyika. Vitu vinatokea, vitu vinafanyika. Ndio. Hemedi anasema ilipofikia wakati wa hili gari, mke wangu alishangaa sana. Hemedi anasema mke wangu alikosa nguvu. Hemedi anasema mke wangu ananiambia haiwezekani mume wangu hili gari ulipate kirahisi rahisi tu. Hemedi anasema nilitumia kila namna ya Kiswahili kwa namna ambavyo tumepanga mimi na rafiki yangu, nikamwelezea mimi nimeona nipambane. Na katika kupambana basi mke wangu naomba nikueleze ukweli, kwa sababu mimi na rafiki yangu tunapambana kama nilivyokuelezea. Yule mama amekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Basi kuna vitu ama kuna mradi wake nitakuwa na mimi napata nafasi ya kutembelea, lakini hii ndio gari ambayo mimi nitaitumia. Lakini baada ya muda kidogo hii gari inaweza kuwa ya kwetu. Hemedi anasema mke wangu aliniambia mimi ni mtu mwenye akili timamu, mimi sio kichaa mume wangu. Umetafuta njia ya kunielezea ili mimi niridhike. Nimeridhika na mazungumzo, kusipendi ugomvi mume wangu, kwa sababu nakupenda. Utanipa muda wa kulifuatilia hili? Hemedi anasema nikamwambia mke wangu, lipi? Ufuatilie nini tena? Nifuatilie taratibu tu. Sasa mimi sijaridhika na maelezo yako. Hemedi anasema nikamueleza mke wangu, wewe unataka nini kwani? Na mbona kila kitu kiko sawa? Wewe unatafuta nini kingine? Unachokitaka kukitafuta ni nini kingine? Hemedi anasema mke wangu akanieleza, basi sawa, lakini mimi sitakaa nipande hiyo gari. Sitaipanda hiyo gari kwa sababu sijui imetoka wapi. Pengine unamtaja huyo mama basi tu kwa sababu umeona ni mama mwenye uwezo, ni mama anayetushika mkono, anayetusaidia, lakini unamtaja kama kigezo. Mume wangu kule ndani sio kuzuri. Kama kuna biashara ambayo umeingia, kama kuna mchezo unaofanya, angalia usije ukaekwa ndani tena. Umeona ilivyotugharimu. Mimi nina mashaka sana, usikute umeingia kwenye biashara haramu. Naogopa sana mume wangu. Umeona namna ambavyo imetuchukua muda tulivyopambana. Na kuomba kama kuna uwezekano wa kurudisha gari ya watu, rudisha. Kama kuna biashara yoyote umeingia huko kwa kudanganya, kwa kupai gari mume wangu, mimi sitaki matatizo. Hemedi anasema. Haya, anatueleza rafiki anaitwa Hemedi katika kisa na mkasa kwenye safari ya maisha yake. Ndiyo bwana, Hemedi ana mengi ya kutueleza na mimi nakupeleka taratibu uweze kuielewa zaidi hii simulizi. Ndiyo.
Hemedi anasema siku zikasogea. Ndiyo, siku zilizidi kusogea na mimi ninapambana kuyafanya mengi ambayo mke wangu anayapenda kwa sababu ndo sehemu ya maisha. Na mimi nimemwambia kule kazini sitaki tena urudi. Kwa hiyo sasa nafanya biashara. Hemedi anasema tuliendelea na mapambano, lakini nakumbuka ilifika wakati sasa sio tu kwa wiki, ni mara moja. Hemedi anasema nafasi ya huyu mama kwangu ilikuwa ni kubwa sana. Yaani ni kila wakati mama huyu anataka tuonane. Hemedi anasema na mke wangu kwa sababu yuko busy na biashara wakati mwingi kwelikweli. Anatueleza rafiki anaitwa Hemedi. Hemedi anasema siku zikasogea, lakini nakumbuka siku moja Hemedi anasema huyu mama aliniambia kitu, akaniambia kitu kingine kwenye maisha ambacho ulikuwa unakitamani kukifikia, pengine ulitamani kuwa nacho. Hemedi anasema nikamwambia mimi amani yangu ndo kila kitu, na mke wangu mimi ndo kila kitu. Anasema Hemedi anasema kwa nyakati hizi mimi tayari huyu mama hawezi kuniachia ndani ya wiki, kwa wiki hata mara tatu. Mwanzo alisema ni siku moja kwa wiki. Hemedi anasema nakumbuka siku moja huyu mama alinieleza ni kitu gani kwenye maisha na kihitaji. Hemedi anasema nikamwambia mimi ni mke wangu, amani yangu ipo kwa mke wangu na familia yangu kiujumla. Hemedi anasema huyu mama akanieleza sawa, lakini mke, watoto waweza wakala mawe. Kazi unaoifanya mshahara nalipwa mshahara kidogo sana, pesa ndogo sana. Nikamwambia ni kweli. Hemedi anasema nakumbuka mama akanieleza, akaniambia mimi nimekupenda na nimekuona wewe ni kijana ambaye una mtazamo, lakini pia una muonekano. Yaani mtu anapokuona moja kwa moja una mvuto. Nikamwambia kwa nini umesema hivyo? Akaniambia nakuona utaendelea kufanya kazi hii ya kukinga, mwisho wa mwezi pesa ndogo sana unapata. Wewe ni mwanaume, mwanaume atakuwa uwe na pesa, yaani uwe na pesa, umeelewa? Mimi nilikuwa na mume wangu alikuwa na pesa, na mimi nikachukua usukani, ndio maana mimi nina pesa. Nafasi nilionayo ni nafasi tu, lakini sio kwamba nilikuwa na nafasi ndio nikapata pesa. Yaani kwenye jamii mimi nina wadhifa, lakini nina pesa. Yaani vitu hivi vyote, umaarufu umenikuta mimi nikiwa kwenye pesa, nina pesa. Hemedi anasema huyo mama akanieleza, akaniambia lakini ndio hivyo, watu kama hawa huwa hawadumu. Yaani mume wangu aliniachia akili, na wanafikiri kwamba walimuweza mume wangu, lakini kivuli chake kimebaki. Kivuli chake kimebaki, ndo kinafanya kazi. Hemedi anasema nilikuwa nashangaa maneno hayo mama anayazungumza, mimi sijui anamaanisha nini. Nikamwambia una maana gani?
Hemedi anasema nakumbuka mama akanieleza, akaniambia wewe una muonekano na nataka utoke kimaisha. Mimi ninakupa kazi, lakini kazi ninayokupa mimi ni kazi ambayo itakutoa na wewe, lakini kazi hii itakuwa ni mwisho. Nikamwambia sijakuelewa. Mwisho wa, yani mwisho wa mahusiano mimi na wewe baada ya kuanza kazi. Hemedi anasema nikamwambia sawa, kwa sababu umesema wewe hakuna shida. Mama akaniambia sawa. Hemedi anasema nikamwambia nakusikiliza. Mama akaniambia sasa sisi huwa tunawatumia watu kufanya kazi zetu fulani. Nikamwambia kazi gani? Sawa. Hemedi anasema mama akaniambia kazi yetu utaifahamu na ina fedha nyingi kweli. Utakuwa unasafiri, utakuwa unaenda nje, na huko kwenye mataifa unapoenda basi unaleta mzigo, unapata pesa. Na wako watu wengi na ziko njia nyingi ambazo wewe utaelekezwa. Hemedi anasema nikamwambia mama ni mzigo gani? Hemedi anasema mama akaniambia una mashaka? Mbona una mashaka? Yaani ukwenda na kurudi ni kiasi cha pesa hiki unakipata. Hemedi anasema mama alinitajia kiasi cha pesa ambacho Hemedi anasema kiukweli ni fedha nyingi sana. Yaani ni pesa nyingi kwelikweli ambazo mtu unaweza kufanya kazi kwa mwezi kwa mwezi kwa mwezi. Hemedi anasema nikamwambia kweli? Mama akaniambia kweli. He? Kazi gani hiyo? Huyo mama akaniambia ni midoli. Kuna midoli, kuna vinyago. Vinyago? Mama akaniambia ndio. Naleta vinyago hapa. Vinyago hivi vya makumbusho. Mama akaniambia ndio, vinyago, vinyago, vinyago hivi. Tunatoa huko nje tunaleta huko. Mbona naona kama vinyago sisi ndo tunatengeneza, sisi ndo tunaweza kutengeneza vinyago, tunavitoa huku tunavipeleka nje. Sio kwamba sisi tunatoa vinyago nje tunavileta huku Tanzania. Huyo mama akaniambia ndio maana nikasema na midoli. Biashara na pesa sana hiyo. Hemedi anasema nikamwambia sawa. Kwa pesa ulionitajia hapa, lini naanza? Nani ananielekeza? Hemedi anasema mama akaniambia tunapotoka hapa leo, tunapokutana hapa leo, mimi hutoniona tena. Yaani sisi tutakuwa tunawasiliana tu. Hutopata hata nafasi ya kuniona kama hivi tena. Sasa kila kitu utaelekezwa. Wako watu ambao watakuelekeza wanafanyaje kazi ya kusafirisha hivyo vinyago, hiyo midoli, na utakuwa chini yao. Changamoto yoyote utakuwa unanieleza, lakini tayari wewe unaingizwa moja kwa moja kwenye mfumo. Hata kama usiponiona kazi zitaenda, na hata kama usiponiona mimi Fedha itanifikia na utapewa malipo yako. Hemedi anasema nilijawa na tabasamu kwa sababu kweli ninafanya kazi, na hata awali nilikuwa nafanya kazi mimi na mke wangu, lakini mke wangu yeye ndo alikuwa akipewa mshahara, yani yeye analipwa sehemu alikuwa anafanya kazi analipwa fedha nyingi tofauti na mimi, yani kanizidi kidogo mimi. Hemedi anasema kwa niliposikia kwamba kuna ofa hiyo na nakuwa tajiri mapema sana natajirika, Hemedi anasema niliandika barua ya kuacha kazi. Nakumbuka sehemu naofanya kazi walishangaa sana, lakini nilieleza mimi nimepata nafasi na yenye maslahi zaidi, nitakuwa ni mtu wa kusafiri safiri. Sasa pengine ningeweza kufanya kazi hata part time, lakini itawaangusha, takuwa busy sana, kwa sababu kazi yenyewe naenda kuifanya, naenda kupata training kwanza, yani niweze kujua naenda kufanya kitu gani, alafu kwenye kuizoea kwanza kazi, kwa hiyo itachukua muda sana. Hemedi anasema maamuzi yaliwaumiza baadhi ya watu ambao nilikuwa nao karibu. Hemedi anasema lakini maisha mengine lazima yaendelee. Nakumbuka nilipata nafasi ya kusema na mke wangu. Mke wangu nakumbuka alinieleza, akaniambia, mume wangu Hemedi, unanieleza mambo tayari ushaamua, yaani mimi unanielezea wakati ushaacha kazi. Nikamwambia mke wangu ni upesi upesi ya mambo, hataki kupoteza muda. Mimi ningefanya nini sasa? Haya, tupo na NMB Bank, tunasonga mbele zaidi katika wasaa wa maisha halisi. Asante sana wewe ambaye unafuatilia hivi sasa ukiwa umeweka redio yako pembeni kabisa na mto na mto wako pembeni, upo kitandani, basi unafuatilia maisha halisi. Asante bwana. Lakini sasa naona usingizi unakupitia, kesho kifika unasema kijumbe uliishia wapi tena? Wewe ambaye unasikiliza ukiwa kwenye gari yako, unarejea nyumbani, basi asante pia. Lakini unaisikiliza sasa hivi uko nyumbani pia, baada ya majukumu ya kutwa nzima, basi hongera, naamini kuna kitu unapata. Fuatilia taratibu ujifunze. Ndiyo, simulizi nzuri sana. Nipe nafasi nikuelezee kwa utaratibu. Ndiyo. Hemedi anasema mimi mke wangu akanielezea, akaniambia umeshafanya maamuzi ya kuacha kazi, unanielezea sasa mimi naamua nini? Kwa nini hujafikiria kwanza? Pengine umesikia kiasi cha fedha hicho kikubwa kikakuchanganya. Sisi tunakupenda sana, mimi na watoto wako tunakupenda sana, tunakuhitaji sana mume wangu. Sijui kwa nini moyo unanifia kwenye hiyo kazi unakwenda kuifanya. Sijapata kufafanuzi kuielewa kamili ni kazi gani, yani unaileta hiyo midoli hapa, unapeleka kwenye maduka ya jumla, unaleta hiyo midoli hapa, midoli tu ulipwe fedha nyingi hivyo mume wangu, yani midoli tu, na sio kwamba wewe ni muuzaji, yani wewe unaenda kuibeba kuileta. Mbona kama napata mashaka? Nilikueleza mume wangu tangu nilipoona ile gari nzuri, nilikuambia mume wangu kama kuna chochote kibaya na ungerudisha hiyo gari, naamini hata ulikofika usingefika. Mume wangu, mambo mara nyingi mtu binadamu tumeumbiwa kutamanishwa kitu. Ukishakitamani uwezi kusema utakiacha, taratibu unalowea kwenye hicho kitu, alafu unajikuta tayari Umeshawishika mume wangu, mimi naona kama kuna ushawishi hapo umefanyika. Hemedi anasema nikamwambia mke wangu, mama aliyekutoa ndani, mama aliyepambana na maisha yetu, unafikiri anaweza akatutendea ubaya huu? Hemedi anasema mke wangu nakumbuka kaniambia mimi sina shida na huyo mama, hata kwa mengi aliyotenda kwenye maisha yetu ni makubwa sana, tuna kila sababu ya kumshukuru, lakini umeshachunguza, tumepata misaada yake, sikatai mume wangu, lakini chanzo cha fedha zake, pesa zake na hizo kazi anazokupeleka mume wangu, mimi nina mashaka sana, sijapata amani, sijui kwa nini. Hemedi anasema nikamwambia mke wangu, sikia, upate amani usipate amani, najua sasa hivi una amani, hakuna kinachokukosesha amani hapa. Amani unayo, upate amani usiwe nayo, mimi ninakwea pipa, mimi nitakuwa ni mtu wa trip tu, nenda rudi rudi nenda, nenda rudi rudi nenda, yani sina muda wa kupoteza. Ndio nilimwambia Hemedi anasema nilimwambia mke wangu, hutaki tuwe matajiri? Hutaki tuendane tuishi kwenye nyumba inayoendana na ile gari? Natakiwa tuwe matajiri sasa. Hii gari tunaipaki hapa kimakosa sana. Natakiwa tuwe na nyumba ambayo inaendana na hii gari. Hemedi anasema mke wangu alikaa kimya. Mipango ilipangika. Hemedi anasema taratibu zilikamilika, na mimi na watu ambao mama aliniunganisha nao tukasafiri. Hemedi anasema mke wangu, lakini mpaka ninasafiri mke wangu hakuwa na amani kabisa kwa kazi ya kuchukua vinyago na kuleta midoli, kazi ambayo ndo kazi ambayo unakwenda kuifanya, na ni kazi yenye fedha nyingi sana, ambayo kimsingi kwenda kuleta tu malipo yake ni fedha nyingi ambazo mke wangu walishika mdomo. Akaniambia haiwezekani kazi ya kuleta midoli, sio kwamba wewe ni muuzaji, sio kwamba wewe unakuja kununua kwa jumla uje kuiuza, yani kuleta tu tayari unalipwa fedha nyingi kiasi hicho. Mke wangu aliniambia nijiongeze, nitumie akili zaidi, lakini sikumsikiliza mke wangu. Hemedi anasema mimi na hawa watu tupo safarini. Hemedi anasema ndiyo, haya ndio mengi ambayo Hemedi anatamani tuweze kuyafahamu zaidi. Ni nini ambacho kinaendelea zaidi? Natamani tusogee mbele zaidi, lakini kamda ketu kamekimbia kweli kweli. Kamda kamekimbia haswa. Kesho tukutane hapa kuweza kujua Hemedi atatueleza yapi. Yes, Hemedi anatueleza yapi zaidi ambayo tunapaswa tuyafahamu katika kisa na maisha yake. Naomba kesho tupate nafasi ya kusogea. Mimi kwa leo naomba nikwame hapa. Kesho tukutane hapa rafiki, ndio tuweze kujua nini ambacho Hemedi anatueleza zaidi katika kisa na simulizi ya maisha yake. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Endelea kuwa mdau mzuri wa maisha halisi kwa sababu kuna vingi vya kujifunza. Bwana, ndio au vipi? Nikutakia usiku mwema. Yes, kwa leo nikwame hapa. Ndio.